Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu katika kila jambo. Imani yetu iwe kwake Mwenyezi Mungu. Leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 14, tutasoma mstari wa 26 hadi 28. Kisha Mwenyezi Mungu akamuuliza Mose na Aroni, kundi hili la watu waovu litaendelea kuninung'unikia mpaka lini? Nimechoka na haya manung'uniko ya Waisraeli juu yangu. Sasa wajibu hivi: kama niishivyo, nasema mimi Mwenyezi Mungu, nitawatendeeni yale yale niliyosikia mkiyasema. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nitawatendeeni yale yale niliyosikia mkiyasema. Mungu anasema kwamba yale atakayosikia ukisema ndio yale atakutendea. Yale atakayosikia ukisema ndio yale atakutendea. Kwa hivyo nitakana useme kitu juu ya maisha yako, juu ya familia yako. Kila ambacho unasema ndio kila ambacho Mungu anafanya nini? Anaenda kutenda. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tuangalie Mungu anafikia hapo kwa sababu gani? Kwa sababu watu walikuwa wananung'unika zaidi. Mara nyingi tunanung'unika sana, tuna complain, mara tuna chakula, mara sijui nini, mara si ni wagonjwa, mara nini, mara Mungu ameniacha, Mungu ametuacha, hatuko vizuri, tuko peke yetu. Malalamiko ni mengi. Malalamiko ni mengi. Mungu hatuoni, Mungu asijui afanye nini. Hata Mungu akitufanyia vitu ni kama hatutosheki, ni kama hatuna moyo wa shukrani. Mtu anayenung'unika ni mtu ambaye hana shukrani. Mtu ambaye hana nini? Shukrani. Haoni kitu kizuri ambacho kinatendeka katika maisha yake. Waisraeli wanamlalamikia Mwenyezi Mungu hata badala ya kumshukuru Mungu kwa kuwatoa katika nchi ya Misri.
Kwa kuwatoa katika utumwa kule ambako walikuwa wanafanya kazi, hawalipwi, maisha ni magumu, wanateswa, wanapigwa, wanauawa, hawana haki. Mungu akawatoa huko kwa mkono wake, kwa nguvu za mkono wake, kwamba bila yeye hawangetoka. Bila Mungu kuingilia kati hawangetoka Misri. Lakini bado wanalalamika. Mungu amepitisha kwenye jangwa. Jangwa iko na vitu vingi, wanyama hatari wa porini, kuna magonjwa, kuna vitu vingi Mungu amepitisha kule. Hakuna maji, hakuna chakula. Mungu aliyopitisha kule, akawapa mana, akawapa maji, lakini bado wananung'unika. Lakini bado wananung'unika. Pia Mungu mwenyewe kachagua kwenda pamoja nao. Tutaenda pamoja na nyinyi. Alipokuwa anaokoa Waisraeli, hakuwaambia tu nendeni, alikuwa pamoja na kwenye safari. Kupitia wingu na moto. Aliwaongoza mwenyewe, lakini hawatoi shukrani. Kazi ni kunung'unika. Kazi ni kunung'unika. Roho ya kunung'unika hufungia baraka zetu. Roho ya kunung'unika haileti baraka katika mikononi mwetu. Roho ya kunung'unika huonyesha kwamba sisi ni watu ambao hawatosheki, watu ambao hawaoni jema ambalo Mungu anatenda katika maisha yetu. Na kukosa moyo wa shukrani ni kitu kibaya sana. Jamani, kukosa moyo wa shukrani ni kitu kibaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kukosa moyo wa shukrani ni kitu kibaya sana, sio vizuri. Imagine hata wewe ukimsaidia mtu na asikuambie asante, asikushukuru, aanze kulalamika, oh, aka nguo umenipea ni kafupi, oh, hata hii rangi ya hii nguo sipendi. Naanza kumshangaa, kwani ulikuwa umenipa pesa zako? Ama nimekuhurumia nikaona nikusaidie. Nimekuhurumia nikaona nikusaidie angalau niboreshe maisha yako. Na wewe unaanza kulalamika, unaanza kunung'unika kana kwamba ni haki yako. Sasa Mungu anamuuliza Mose na Aroni, kundi hili la watu waovu litaendelea kuninung'unikia mpaka lini?
Tumsifu Yesu Kristo. Kundi hili la watu waovu ni heri hata tungenung'unika kama tuko watu wema. Tunanung'unika, lakini watu wameacha njia za Mungu. Tunanung'unika, lakini watu wameingiza vitu zingine za kiuganga, za uchawi katika maisha yao. Unanung'unika, Mungu hajakubariki, ni wewe ndio sponsor wa waganga na wachawi. Huko ndio unapeleka sadaka zako. Sasa Mungu anakushangaa, wewe mtu mwovu unanung'unika, uko na haki gani? Afadhali ungekuwa mtu mwema, unung'unike kama mtu mwema. Unung'unike kama mtu mwema. Mara nyingi tunamlalamikia na kumnung'unikia Mwenyezi Mungu kwamba hajafanya, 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 ila hai maisha yetu iko mbali sana na Mwenyezi Mungu. Maisha yetu iko mbali sana nani? Na Mwenyezi Mungu. Tuangalie maisha yetu, maisha ya kila mmoja wetu, tujaribu ili tuishi maisha matakatifu, maisha ya kumtukuza Mungu, maisha ambayo ni tofauti. Sasa watu tuko waovu na tunalalamika hatujafanyiwa, hatujafanyiwa, hatujafanyiwa. Haiendi hivyo. Mungu anasema nimechoka na haya manung'uniko ya Waisraeli juu yangu.
Amechoka na manunguniko yetu kwamba Mungu hujafanya, Mungu hujatunyeshea mvua, Mungu hujatunyeshea pesa, Mungu amechoka. Amefanya nini? Amechoka. Mara nyingi hata tunalalamika na hatujamwambia Mungu tulikuwa tunataka nini. Mungu anasema amechoka na manunguniko yetu. Sasa anasema hivi, akaambia Mose na Aroni atuambie mimi na wewe sisi wana Padre Pio kwamba kama niishivyo, nasema mimi Mwenyezi Mungu, nitawatendeni yale yale niliyosikia mkiyasema. Je, umesema nini? Je, umemwambia Mungu nini? Je, umesema nini? Mungu anasema yale ambayo amesikia ukiyasema ndio atatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Hata tunapokuwa kwenye prayers, tunapokuwa kwenye huduma, tunapoambia watu, napoongoza maombi, mimi mapadri wengine, tunapoongoza maombi, ambia watu ongea na Mwenyezi Mungu, sema kitu na Mwenyezi Mungu. Sasa haujasema chochote, haujasema chochote na unalalamika hujatendewa. Mungu hutenda sawasawa na kile ambacho umesema, kile ambacho umeomba. Haujasema lolote na wewe kazi yako tu ni kulalamika. Hujasema lolote na kazi yako ni kufanya nini? Ni kulalamika. Naomba tubadilike na tutumie fursa yetu kila wakati ya maombi kuambia Mungu jambo kuhusu maisha yako, kuambia Mungu jambo kuhusu familia yako, kuambia Mungu jambo kuhusu Ukristo wako. Mungu wetu ana masikio, huwa anasikia. Sasa hajasikia chochote, lakini anasikia tu kulalamika. Haujafungua mdomo uweke sala yako mbele yake Mwenyezi Mungu, lakini unalalamika tu. Tena inamaanisha wakati unaingia kwenye sala, kuwa muwazi, ambie Mungu kile ambacho unataka kiukweli, ukweli. Unajua unataka hivi, unaomba hivi, unataka nyumba, Unataka ndoa, unataka kazi, lakini hautaji kamili. Unapita tu, sijui unasema vitu zako za kando kando. Ambia Mungu kile ambacho unataka, kwa sababu kile ambacho atasikia ukisema ndio hicho atatenda. Ndio hicho atakufanyia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hufanya kile ambacho amesikia ukiomba au ukisema. Tukisoma kitabu cha Yoshua sura ni ya 10 mstari wa 12 hadi 13. Wakati Mwenyezi Mungu alipowatia Waamori mikononi mwa Waisraeli, Yoshua alimuomba Mwenyezi Mungu mbele ya Waisraeli wote akasema, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, wewe mwezi katika bonde la Ayaloni. Jua likasimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi maadui wake, kama alivyoandika katika kitabu cha Yashari. Jua lilisimama kimya katikati ya mbingu, likakatiza safari yake ya kwenda kutua kwa siku nzima. Tumsifu Yesu Kristo. Yoshua aliomba jua lisimame na likasimama, mwezi na usimame na ukasimama. Mungu alitenda sawasawa na neno alilosikia akisema. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo alipokuwa anataka jua lisimame, asieti aanze kusali Mungu mapenzi yako itimie, jua linaweza likasimama kulingana na mapenzi yako. Wewe sema jua lisimame. Tumsifu Yesu Kristo. Sema jua lisimame. Sema jua lisimame. Mungu hutenda jinsi ambavyo amesikia ukisema na likasimama. Ukisoma pia Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: basi Eliya wa kijiji cha Tishbe huko Gileadi akamwambia mfalme Ahabu, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli aliye hai, ambaye ninamtumikia, na kuapia kwamba hakutakuwa na umande wala mvua mpaka nitakapotoa amri. Tumsifu Yesu Kristo. Eliya alimwambia Ahabu, no rain, hakuna mvua mpaka nitakapotoa amri. Eliya ni mwanadamu kama mimi na wewe.
Amesema no rain, hakuna mvua mpaka nitakapotoa amri. Mungu alisikia hilo neno na Mungu akafunga mbingu. Hakukuwa na mvua. Mungu akafunga nini? Mbingu. Mungu akafunga mbingu, hakukuwa na nini? Na mvua. Hakukuwa na mvua. Sasa mimi na wewe wana Padre Pio, je, unamwambia nini Mungu ndio aweze kutenda? Unataka Mungu amesikia nini? Amesikia ukisema nini? Ndio sasa ufikie kiwango inatakana maisha matakatifu, kuunganika na Mwenyezi Mungu, kuwa mtu wa sala, mtu wa bidii katika maombi. Mtu wa bidii katika maombi. Mtu wa bidii katika nini? Maombi. Mtu wa kutafakari na kusoma neno la Mwenyezi Mungu, na pia mtu wa kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu kwamba haya maneno ninayosema yanafika kwa Mungu na Mungu anaenda kutenda kulingana vile nimesema. Nataka uwe mtu wa imani kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwana Padre Pio, je, Mungu amesikia ukisema nini kwenye ulimi wako? Tuachane maneno ya kunung'unika kila wakati. Mungu amechoka na manung'uniko zetu. Amechoka. Mungu amechoka na manung'uniko yetu. Tuwe watu tofauti. Tuwe watu wa kusali, watu wa kumtumainia Mungu, watu wa kuongea mambo mazuri, watu wa kushukuru Mungu na kuweka maisha yetu kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Naomba kila mmoja wetu kwenye maombi ya leo, ambie Mungu kitu, utaona akitenda. Mungu asikie ukizungumza na yeye, utaona akitenda. Asikie ukisema, utaona akitenda. Kwa hivyo tuombe zile baraka za Mungu ziwe juu ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa hawa wana Padre Pio. Mungu, naomba ukaachilie Roho yako Mtakatifu juu yao, na pia Roho wa kutusamehe. Mara nyingi tumeshindwa kushukuru, tumeshinda tukilalamika. Tumeshindwa kutambua mambo mengi ambayo tayari umeyatenda katika maisha yetu. Kazi yetu tumekuwa na ulimi wa kulalamika kila wakati na kunung'unika bila kusema chochote. Haujasikia Neno serious kutoka kwenye ulimi zetu. Mungu, tunaomba toba na msamaha kule ambako tumekuwa watu wa kunung'unika kila wakati. Tusamee na tusamee kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba ikafanya kazi. Mungu, tunaomba sala zetu zikafika kwenye altari yako. Sala ya toba na msamaha, sala ya kuomba baraka kwenye familia zetu, baraka za afya, baraka kwenye watoto, kwenye masomo, baraka katika kazi ya mikono yetu. Tunafanya kazi na itusaidie. Baraka ya surprise miracle. Tunapoenda kusali maombi haya, hili somo, Mungu, tunataja mahitaji yetu mbele yako. Tunataja mambo makubwa mbele yako. Tunaomba Mungu ukatutimizie. Ukatutimizie na kututimizia kabisa. Usiache tuteseke, usiache tuumie. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba ikafanya kazi. Tunashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea ushindi, tuombee tuwe watu wa kusali, watu wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, sio watu wa kunung'unika kila wakati. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki. Kweli sema kitu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila ambacho utakachosema Mungu atakisikia na anaenda kukitenda. Ni Father Aga na wapenda. Tumsifu Yesu Kristo.